Nikaenda kanisani na watoto wawili. Nilipoenda kanisani, yule mtoto anayemaliza la saba, nikawa namwambia nenda nyumbani, umechelewa muda, usije uende ule unywe chai alafu uondoke. Akawa amerudi. Alivyorudi ndo akakuta baba yake amejinyonga pale hapo juu chumbani. Kwa hiyo mimi ninaporudi nikafika pale hapo nje, ndio nikakuta watu wanashangaa kama kuna kitu fulani. Nikasema kuna nini? Wakasema hivi, wewe nenda ndani kwako uangalie. Nikasema kwani kumetokea nini? Nikawa nauliza, wakasema wewe nenda. Ndio nilipokuja nikafika hapo, baba huyu akaniambia usiingie ndani, wewe ishi hapo mlangoni. Ndio nikawa nimechungulia ndani, nikakuta ndio mume wangu amejinyonga.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Robert Lucas.
Robert Lucas. Aliacha ujumbe wowote labda ni kwa nini ameamua kujinyonga?
Ndio
Ameacha nini?
ameacha ujumbe, amesema mke wangu msimsumbue wala wanangu msiwasumbue. Ni mimi Robert, nilizaliwa tarehe hizi. Alafu mwishoni akawa amesema hivi, naomba mdogo wangu aje naye anizike.
Huyu mdogo wake anakaa wapi?
Anakaa Mwanza.
Hebu tuelezee hali ilivyokuwepo kwa mtoto. Mtoto si anaenda kufanya mtihani, si ameanza kufanya mtihani wa darasa la 7 leo?
Ndio
Ehe, mlifanyaje sasa?
kwa mtoto.
Mtoto alifanya mtihani?
Mtoto yeye wameenda naye, kuna mtu amempeleka, sijajua ni nani, wakamwakilisha kwa mwalimu. Sasa walipomfikisha kwa mwalimu, mwalimu wakamkabidhi huyo mtoto kwa mwalimu. Walipomkabidhi mwalimu, naye akawa amempokea, akasema haya, haina shida, ngoja nitaendelea kumuliwaza hata wajua kitu chochote. Kwa hiyo ndo akawa ameleta majibu hivyo. Baadaye tukawa tumekaa, mwalimu akaja. Alipokuja akasema mtoto naomba akae kwangu kuanzia leo mpaka kesho, ndio jioni nitamleta kisha maliza mtihani.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Linda Robert.
Linda Robert.
Ndio.
Na yeye nani yuko shule gani?
Yuko JJ.
JJ, darasa la 7.
Ndio. Ndio.
Unadhani tatizo ni nini mpaka mume wako ameamua kujinyonga?
Ulimuona akiwa na mawazo mawazo labda siku za karibuni au nini?
Hamna, alikuwa onyesha.
Unafikiri sababu hasa ni nini?
Sijajua.
Mara nyingi saa 12 naamka nyumbani kwangu nafanya ibada ndani. Basi saa 12:30 amekuja mpangaji mwenzie anayekaa chumba cha pili kuniletea taarifa, anasema bwana, nimeleta taarifa, jirani yangu amejinyonga ndani. Basi nikachukua hatua kwanza kuwapigia wajumbe wangu wa serikali za mtaa, akina mama kama wawili hivi. Baadaye nikawapigia wenye viti wote, maana sisi tuko wenye viti 13 katika mtaa huu wa Ipogoro, kata ya Ruaha. Nikawajulisha wote, basi tukaja tukakusanyika hapa. Baada ya hapo nikachukua hatua kuwajulisha polisi. Polisi, bahati nzuri inspekta wa polisi wa kata alikuja mpaka hapa na askari wengine, tukawa hapa. Wananchi walikuja hapa wakashuhudia tukio. Kabla ya hapo mimi nilipopata taarifa nikaja moja kwa moja hapa. Huyu mama alikuwa hayupo, wanasema yuko kanisani. Yeye ndio alinikuta mimi niko hapa tayari, na huyu mama mwenye nyumba tuko hapa na jirani wote tulikuwepo hapa. Basi tukachukua hatua za kutafuta na ndugu vile vile tukawapata wengine, baadhi yao walikuja hapa. Basi taratibu zilivyotukia, polisi walivyofika Tukatoa taarifa, tukaandika taarifa zetu kadiri tulivyoona tukio lilivyotukia. Baadaye polisi wakachukua mwili wake, lakini wakati tuko kule ndani, mkuu wa kituo alipata ile taarifa aliyoandika, akaandika taarifa zake kwamba yeye amejinyonga kutokana na, anasema kwamba yeye ameamua kujinyonga kwa ajili ya hila tu aliandika kwa ajili ya hila, na vile vile kwamba mke wake na watoto wake wasisumbuliwe, taarifa ile. Kwa hiyo yeye ameamua. Alafu chini tena akaandika kama anazikwa ndugu yangu yuko Mwanza, akaandika na namba zake za simu kwamba ikiwezekana ahudhurie kwenye mazishi ashiriki ndugu yake. Baada ya hapo tukachukua hatua kufanya mawasiliano naye kule Mwanza, akasema hapana, endeleeni tu kupata kufanya utaratibu wa mazishi, mimi sitakuja kwa sasa hivi. Na bahati mzuri tena tukawasiliana na wanawe wako Dar es Salaam huko na ndugu wale wengine wao, naona wako katika utaratibu wa kuja. Kwa hiyo na sisi tukakaa kikao hapa kama jumuiya na familia, tunasema kama ikiwezekana yule wa Mwanza alimwasaini kwamba atakuja azike, amekuwa hana nafasi, sisi tumeamua kwamba kesho saa 9 tumzike. Na bahati mzuri diwani wa kata alikuwepo, Bwana Tande Sanga, bwana mtendaji kata alikuwepo, mtendaji wa mtaa alikuwepo, na viongozi wengine wa serikali za mtaa hapa na mabalozi tulikuwa pamoja, na wananchi tulikuwa wengi tu.
Mtoto yuko katika hali gani?
Mtoto
Anaendelea na mtihani.
bahati mzuri tulisema kwamba apate counseling pale, kwamba afanye mtihani na asirudi hapa kwa sasa hivi mpaka kesho atakapomaliza mtihani. Na tukawasiliana na mwalimu, mwalimu akakubali, walimu kwamba tutakuwa naye mpaka amalize mtihani.
Ana taarifa hizi za msiba?
Ana taarifa, yeye ndio aliyemuona. Alivyorudi hapa, mama yuko kanisani, alivyorudi ndio akatoa taarifa kwamba jamani, baba amejinyonga. Na bahati nzuri na kijana wake mmoja yuko hapa, anaitwa nani? Yuko wapi?
Amejinyongea chumba gani?
Humu ndani, chumba hiki. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyotokea.
Huyu mtu alikutwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia waya wa umeme, lakini marehemu aliacha ujumbe wa maandishi ndani chumbani kwake hapa akisema kwamba mimi Robert Lucas Costa nimezaliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1975. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu ya hila. Naomba mke wangu msimsumbue wala watoto wangu ninaoishi nao. Mimi akasema ni mimi Robert Lucas Costa. Lakini akasema pia kwamba kabla ya mazishi yangu naomba mdogo wangu aitwaye Rematus Lucas Costa afike ndio nizikwe. Huyo mdogo wangu yuko Mwanza. Hayo ni maneno ambayo aliyanukuu kwenye ule ujumbe ambao alikuwa ameshauandika. Lakini mbinu aliyotumia huyu marehemu kujinyonga ni kama nilivyosema, alipanda juu ya kiti na kujifunga waya wa umeme shingoni kwake, kisha kufunga kwenye kenchi ya nyumba yake, ndani ya chumba chake. Wito tu ni kwamba mara nyingi unakuta watu kama hawa wanakuwa na msongo wa mawazo, lakini unakuta anakuwa anakaa mbali na washauri. Lakini katika jamii matatizo yapo ya kimaisha, lakini kikubwa ni kujipa ujasiri, kwa sababu kila mmoja matatizo yake, mengine yanaweza kuwa mazito zaidi kuliko hata hilo lililomfanya huyu ajinyonge. Lakini wapo watu wanatafuta ushauri na saa kwa watu ambao wanaweza kuwa makansela. Lakini sasa sisi kwenye jamii tujitahidi kuangalia katika jamii tunavyoishi, tuangalie watu wenye matatizo ya nature hiyo, kwamba huyu mtu anavyoonekana hayuko sawa, kwa maana kwamba ana hali ambayo inaweza kafikia stage akafikia maamuzi haya. Kwa hiyo ni vizuri kama jamii tukachukua jukumu la kuwa tunafuatilia ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu, kuwasaidia namna ya kuishi na kuweza kukabiliana na hizo changamoto za kimaisha ambazo zipo kwa njia mbalimbali.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.